Karibu mwanamichezo, tupo katika ofisi za mkuu wa mkoa hapa Tabora, Betilda Buriani. Hapa tunazungumza yale ya kimichezo tu. Sisi ni wanamichezo, kazi yetu kuzungumza yale ya kimichezo. Jiji la Tabora limenawiri hivi sasa, kote unapoenda huko utasikia mavuvuzela tu, fujo za hapa na pale. Basi tumekaribishwa vizuri na sisi tunataka tuzungumze na mkuu wa mkoa, tusikilize yeye ana lipi la kutuambia sisi. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. Kwanza karibuni sana. Sisi kama mkoa wa Tabora tumefarijika sana na ujio wa mechi hii ya ligi kuu ya inayofadhiliwa na NBC kwa ajili ya mechi ya Simba na KMC. Kama mlivyoona, kwa kweli watu wamekuwa wengi, tumepata wageni wengi sana na wana michezo kutoka pande mbalimbali za nchi yetu. Ni faraja kwetu, na sisi tunasema Tabora ni mkoa unaopenda michezo sana na tuna vipaji vingi, ingawa mpaka sasa hivi bado timu yetu hakuna timu hata moja iliyofika katika ligi kuu, lakini tuko katika harakati za kupandisha timu iweze kutuwakilisha katika ngazi ya ligi kuu.
Tunayo hazina hapa ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, uwanja ambao ni uwanja mkubwa. Yaani ukizungumzia viwanja vikubwa Tanzania basi huwezi kuacha kuzungumzia uwanja huu.
Kabisa. Hakika.
Mnautumiaje nyinyi kama chachu ya kuhakikisha kwamba michezo inakuwa sasa na hata utatumika pia katika timu za ligi kuu?
Kwa sasa hivi kama mlivyoona kweli, uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi ni uwanja mkubwa, namba 2 katika viwanja vyote hapa Tanzania, ukitoa ule wa Benjamin William Mkapa.
Ya Tanzania.
Na tuko katika harakati kwa sababu uwanja unamilikiwa na Chama cha Mapinduzi na tayari walishatuma mainjinia kuja kuangalia na kuweza kuweka mikakati ya kuwekeza na kuweka katika hali bora zaidi. Lakini kwa sasa hivi tuna mechi zetu wenyewe. Tunayo Rhino Rangers kama unavyojua, lakini vile vile Tabora United ambayo ni Kitayosa zamani zinaendelea. Tumeanzisha sasa pia ligi za kila wilaya za majimbo, tunashindanisha majimbo na wabunge wamekuwa mstari wa mbele kuzisaidia timu katika majimbo yao. Huko Kaliua, Igunga, maeneo mbalimbali wamekuwa na chachu hiyo. Na kama unavyojua sera Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu ni kuwa na sports academies na kuhakikisha tunanoa vipaji, na ndio maana ameanzisha wizara maalum kwa ajili tu ya michezo. Sasa sisi mkoa wa Tabora tumeshiriki hata katika michezo hii ya vijana na tumekuwa watatu kwa vijana Green Cup kwa Tanzania nzima, na maandalizi yalikuwa hafifu, na kama mnavyojua bado tunahamasisha uwekezaji wa viwanda vikubwa ili tupate wadhamini, sababu mchezo bila kuwa na wadhamini hauwezi kufanikiwa sana.
Ndio.
Bahati nzuri au mbaya, makampuni yetu tulionayo hapa zaidi ni ya tumbaku, na kwa sera yao hawawezi kujishirikisha, kujihusisha katika ufadhili wa mpira miguu.
Mpira wa miguu ndio.
Kwa hivyo tunatumia fursa hii pia kujaribu kuhamasisha watu waje kuwekeza zaidi, lakini hata wale wana Tabora walioko diaspora, walioko maeneo mengine ndani ya nchi waje nyumbani wawekeze, lakini vile vile wasaidie timu zetu hizi za mkoa.
Wito kuwaita pia. Ni KMC sasa hivi amekuja amewaita Simba hapa. Bila shaka ni furaha pia kwa ninyi wana Tabora.
Ndiyo.
Tumeshuhudia mitaa yote ikifurika, watu wakifurahia.
Hakika.
Nadhani pia unaweza ukawaita watu wengine pia ukiachana KMC, timu nyingine pia ziweze kuja kipindi hichi ambacho bado hamjaja ligi kuu.
Ndiyo. Hakika hilo ndo hasa malengo yetu. Na hata KMC kuja, jitihada zilifanyika za mkoa, ilibidi kuwatafuta na kuweza kuwatongoza na kuhakikisha wanakuja kutokana na uwanja wetu, na sisi tumewahakikishia kwamba tutawapa support, watapata joto linalotakiwa ili wasijione wanyonge.
Ndio.
Lakini pia kuna timu mbili hivi ambazo tumeanza kuongea nao. Tazitaja baadaye, lakini naona tuko katika hatua nzuri, tunaweza tukapata na zenyewe ambazo zitaweza kutumia uwanja wetu, kwa sababu kama unavyojua uwanja, michezo ni uchumi.
Ndio, ndio.
Na kama ulivyosema siku mbili hizi zimekuwa siku za furaha kweli, kwa sababu mahoteli yalijaa, akina mama wameuza vyakula, vijana wa bodaboda na hivyo kadha wa kadha.
Za furaha mpaka mahoteli yamejaa.
Kwa hivyo tutaendelea kuhamasisha kuhakikisha michezo na shughuli mbalimbali zinafanyika ili kukuza uchumi wa mkoa wetu, lakini pia kutoa fursa, kwa sababu hata vijana watakavyoona kandanda linachezwa lile, hamasa itakuwa kubwa na wenyewe watataka kujiweka vizuri zaidi ili kuweza Kuchukuliwa katika timu kubwa, lakini vile vile na wenyewe kuingia katika ligi kubwa.
Lakini vipi mnazungumza na wakuu wa mikoa na viongozi wa mikoa mingine, mikoa yenye timu zaidi ya moja, tunazungumzia Dar es Salaam, kina Amos Makalla kule kuna Yanga, kuna Simba, kuna KMC wenyewe, lakini kuna Mbeya City, kule Mbeya kuna Mbeya Kwanza.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli. Ndiyo.
Nyinyi hamna hata timu moja mnazungumza nao hawa kuhakikisha labda mnapata mawili matatu kuhakikisha?
Actually tunazungumza na hata leo na bahati tumekuwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya na wale wana timu ambazo ziko katika ligi kuu, lakini pia katika FA Championship. Na sisi kama hii Tabora United Kitayosa iko ni ya tatu.
Ndio, championship ndio.
Kwa sababu inaanza EF alafu inafuatia DTB, alafu sisi ni watatu.
DTB.
Kwa hivyo tunajitahidi, na sasa hivi tumepata mfadhili, mdhamini ambaye ametusaidia, tumeweza kusajili vijana, na hakika katika raundi hii tunakwenda tunaweza tukafika hata katika hatua ya wa pili, kwa sababu najua timu mbili ndio zitakazochukuliwa zipande daraja. Kwa hivyo tunapambana sasa hivi sisi na DTB kuhakikisha tunachukua hiyo namba ya pili.
Ndio.
Lakini pia Rhino United wenzetu wa NMB wametoa ufadhili kiasi, lakini tumewashika wazidi kuifadhili na yenyewe iweze kusonga mbele.
Ndio.
Na hakika ndani ya mwaka huu, mwakani tunapokuja mambo yatakuwa tofauti kabisa.
Ndio.
Tumeamua kabisa kwamba kwa sababu hakuna sababu Tabora vijana wenye vipaji vya kucheza mpira wapo.
Wapo, ndio.
Kwa sababu ukitaja mikoa yenye vijana hasa Tabora huwezi kuiacha mbali. Tabora, Morogoro, Pwani na mjini na huko Zanzibar. Ndio mikoa ambayo hasa ina wachezaji. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba tunaendelea kuwasimamia vijana wetu, na sasa hivi kwa sababu michezo mashuleni pia imeanzishwa katika shule za msingi, sekondari na hata katika michezo katika serikali, watumishi wa umma. Kwa hivyo na uhakika tutakuwa na timu nzuri tu ya mkoa.
Sisi tunaenda kuwaambia wenzetu huko Tabora na tugongea hodi ligi kuu, wanakuja.
Ndiyo. Kabisa, hakika hakika.
Ni nafasi yako sasa kuzungumza na wana Tabora, lakini hata Watanzania wanaotamani kuona ligi kuu.
Mimi nitumie fursa hii kwanza kuambia Watanzania kwa ujumla kwamba mkoa wa Tabora umefurahi sana kuwa na mechi hii kubwa ya Simba na KMC. Ni burudani, tunategemea kutakuwa na burudani kubwa kwa hakika, na Watanzania waangalie mechi hii itakayorushwa kupitia Azam Media TV, na niwapongeze Azam kwa kuweza kuwezesha timu hizi kuendelea, lakini nimpongeze rais pia wa
Azam TV, TFF,
TFF kwa jinsi ambavyo ameendelea kuhakikisha mchezo huu unachezwa ukiwa na fair play, lakini vile vile kuhakikisha vijana wanafikia viwango vizuri kwa kushirikiana na viongozi katika mkoa. Sisi tunahakikishia amani, lakini vile vile watapata fursa ya kuona vivutio mbalimbali vya hapa Tabora, na kwa hakika najua tu kwa safari hii watarudi tena Tabora, na wasiondoke Tabora bila asali ya Tabora.
Ndio, ndio.
Sisi tunasema Toronto ya Unyamwezini ni utamu mwanzo mwisho. Ndio.
Mimi nikushukuru sana. Sisi tuna watu.
Asante.
Lwata, ni mimi na maswali mawili ya mwisho.
Ndio.
Tumeona Simba wamekuja.
Ndio.
Obvious inapokuja Simba, Yanga pia huwa inatajwa.
Hakika.
Mipango ipo kwa kuhakikisha timu pia kwa namna moja ama nyingine inatumia uwanja huu kucheza mchezo hata mmoja ili watu wa Tabora pia wapate fursa.
Ndio.
Lakini vipi kuhusiana na soka la wanawake? Msimu uliopita ilikuwepo hii ya Sonyanyambe hapa. Ilishushwa daraja kutokana na changamoto ya kushindwa kusafiri kwenda Dar es Salaam kucheza mechi.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Pengine haya mambo mawili kuna uwezekano yakatokea, na mpango ukoje kama serikali ya mkoa?
Kwa hakika kama ulivyosema, sisi miezi miwili mitatu iliyopita tulikuwa na Yanga na Biashara United walicheza hapa, lakini sasa tumepata Simba. Ni na uhakika katika vipindi vijavyo, kila baada ya miezi mitatu minne tutakuwa na vitu vikubwa kama hivyo. Lakini pia hii ya soka ya kina mama, kama ulivyosema, tuna vipaji na kina dada wamefanya vizuri sana. Changamoto ndio hiyo ya udhamini na ufadhili, na hilo tunaliangalia sasa kwa mapana yake. Tutahusisha taasisi zetu. Sisi tunazo taasisi kama vile za wenzetu wa hifadhi ya wanyamapori. Tunayo sasa hivi hifadhi ya taifa ya Ugalla River na Kigosi. Tutatumia taasisi hizo pia, kwa sababu pia tunataka tuzibrand Kwa kupitia udhamini wao wataweza kutangaza vivutio mbalimbali vipya ambavyo vipo mkoani kwetu. Kwa hivyo tunaendelea kuhakikisha fursa kama hizo zinapotokea, hatukwamishi timu kwa kukosa udhamini wa kufika katika mechi.
Manake mchakato umeshaanza sasa, ama ipo kwenye mipango?
Mchakato ushaanza. Na hata hiyo nilivyokuambia timu ya vijana tulihakikisha wamekwenda mpaka Zanzibar na wakaweza kucheza. Kwa hivyo na hata hii ya kwetu tutahakikisha tunafikisha mbele. Hata softball walikwenda Dar es Salaam wakacheza. Kwa hivyo riadha walikwenda Arusha wakacheza. Kwa hivyo michezo kwa kweli ni ajenda itakayodumu na itakuwa katika moja ya vipaumbele vyetu katika mkoa.
Tukushukuru sana. Sisi tumefurahi sana kutualika, umetukaribisha.
Asante sana. Na nashukuru sana. Karibuni sana.
Asante. Hii safari pate picha.
Asante.
Ni muhimu kupiga picha jamani.
Oh, in! Wow.